Kuhitimu kwenu leo ni ushuhuda tosha wa uwezo wenu wa kupambana na changamoto za kitaalamu na hatimaye kuibuka kama washindi. Nimedokezwa kwamba wote mmefaulu vizuri. Hongereni sana. Ndugu wahitimu, nawasihi mrudi kutekeleza kwa vitendo yote mliyopata katika masomo yenu. Mtakwenda kufanya hivyo katika mazingira yaliyobadilika kwa kiasi kikubwa. Kumbukeni kuwa uongozi sio cheo au jina, bali ni dhamana na uwezo wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii au ofisi unayoiongoza. Hivyo mnapaswa kuzingatia yafuatayo. Mosi, uadilifu. Katika ulimwengu wa leo, uadilifu ndio utambulisho mkubwa wa uongozi bora. Tumieni maarifa mliyoyapata hapa kama viongozi waadilifu wanaozingatia haki na weledi katika kila jambo mlilolitenda. Hata kama hukuwa mwadilifu kabla hujaingia hapa, basi badilika kuanzia sasa. Mwende mkawe wabunifu na wenye uthubutu. Msiridhike na vyeti mnavyovipata. Nendeni huko nje mkatafute fursa za kimaendeleo. Mkabuni mbinu mpya za kutambua na kutatua changamoto. Na msiogope kuanza safari mpya ya kuipeleka nchi au bara letu mbele. Kwa kufanya hivyo, mjitahidi kama viongozi wa kimageuzi na wenye kuacha alama.
Tulianza hii biashara mwaka 2017 ya kuwa na long term programs. Katika graduation hii ya tisa leo tuna program kadhaa, lakini tunaamini taasisi ya uongozi inaamini kuwa uongozi ni muhimu katika kufikia maendeleo endelevu. Hiyo ni muhimu sana. Lakini la pili, tunaamini kwamba kila kiongozi lazima apate program maalum ya kumjenga ili aweze kukabiliana na madhaifu yake. Lakini vile vile tunaamini kuwa uongozi wa Afrika unaweza kuwa tofauti na uongozi wa nchi nyingine kwa sababu ya mazingira yetu. Kwa kiongozi tunayemjenga tunamjenga kufiti mazingira yetu ya Afrika. Lakini mheshimiwa, programu zetu ziko katika maeneo makubwa matatu. La kwanza ni kama hii ya leo hapa ambayo tunaita executive education. Executive education maana ni kwamba tunatoa elimu ya uongozi. Tunaweka watu darasani, tunawajenga, tunafanyia mentorship, tunafanyia coaching, wanakuwa viongozi ambao tunawategemea kwamba watalijenga hili taifa. Sehemu ya pili tunafanya policy dialogues, tunafanya mijadala ya kisera. Na sehemu ya tatu tunatoa advisory services, tunatoa ushauri wa kitaalamu katika maeneo mbalimbali kuimarisha taasisi zetu.